Nimesema kwamba tunapomaliza lile tamasha la tarehe 28, maana yake ni mlango unakuwa wazi wa tamasha la 2019. Lakini huwezi kufanya kitu kingine bila kujitathmini umefanya nini. Tumefanya kikao chetu cha tathmini na tumejiridhisha pasipo shaka kwamba tamasha lilifanikiwa, na kwa sehemu kubwa wenzetu wa habari mlitukimbilia, mlitubeba na kwa kweli mlifikisha taarifa kwa wakati, kwa usahihi. Kuna baadhi ya watu wameendelea kulifuatilia tamasha, wanatupigia simu, tumepata feedback nyingi. Lakini tumegundua pia kumbe mahitaji ya tamasha ni makubwa kuliko sisi tulivyodhani. Ile lilifanya kama tamasha la kwanza, na tumeona jinsi mwitiko ulivyokuwa, wote ulikuwa mwitiko mzuri sana, na kwa tamasha la kwanza lilifanikiwa sana. Lakini tumejikuta tuna deni kubwa kwa Watanzania baada ya kuona kwamba Watanzania walihitaji au wanahitaji matamasha ya aina hiyo, kwa sababu kundi kubwa la vijana, kundi kubwa la Watanzania limejikuta limeingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Tunashukuru kupitia mamlaka, dawa zimeyeyuka, dawa zimepotea, lakini waathirika wapo. Na elimu au tamasha lile lengo lake lilikuwa ni kutoa elimu ili kuona namna bora ya kusaidia wenzetu hao ambao tayari wameshapata madhara ili waweze kurudi katika kundi la Watanzania walio wazuri. Na wote tulikuwa mashahidi, tuliona kwenye mabanda ambao wametoa ushuhuda ni kwa jinsi gani walikuwa wameathirika, wamekwenda kwenye vituo mbalimbali vya kupata tiba na baadaye wamerudi na kuwa na familia zao. Kwa hiyo leo hii katika tathmini yetu tumeangalia mafanikio, tumeangalia changamoto, lakini vile vile na muono mbele. Basi nimkaribishe mwenyekiti wa Binti Filamu ili tu awape kwa ufupi sana. Nafahamu atakayewasilisha ni katibu wake, awape kwa ufupi sana yale maeneo ambayo tumeyajadili wakati wa tathmini na muono mbele wetu ambao tumekubaliana na ambao sisi pamoja na tume tutaona namna ya kuweza kushirikiana, na akimaliza baadaye tutamwomba na mwenzetu wa tume. Karibu mwenyekiti.
Mimi naitwa Ndumbagwe Misayo au Tea, ni mwigizaji but pia ni mwenyekiti wa Binti Filamu. Sisi kama Binti Filamu tunashukuru sana especially kwa mamlaka na bodi ya filamu na kutoka TAFA kwa viongozi. Tumepata sapoti kubwa sana kuanzia kwenye maandalizi mpaka kufikia siku ya tamasha kubwa ambalo tulifanya tarehe 28 pale Mburahati. Kiukweli tumepata mafanikio makubwa sana. Tunashukuru sana hata kwa nyinyi waandishi wa habari kwa sapoti kubwa ambayo mmeitoa, maana sisi peke yake ingewezekana tukawafikia tu watu ambao walifika pale, lakini kwa nyinyi waandishi wa habari mliweza kuwafikisha Watanzania wengi kwa ujumla na wakajua Binti Filamu wanafanya vitu gani. Kwa hiyo kama katibu alivyosema kwamba Joan, katibu wa Binti Filamu, atatoa feedback ya kila kitu na mafanikio yetu yote atayasoma, mtayasikia. Karibuni sana.
Habari ya saizi. Simama kama nazoea hapa. Ifuatayo ni taarifa ya asasi ya Binti Filamu kuhusiana na tamasha la Kataa Mihadarati lililofanyika tarehe 28 mwezi Desemba mwaka 2018 katika uwanja wa Mburahati Barafu ambao upo kata Mburahati Barafu, wilaya ya Ubungo. Lengo kubwa la tamasha lilikuwa ni kutoa elimu na mwanga kwa jamii kuhusiana na madawa na madhara ya dawa za kulevya. Maandalizi ya hili tamasha yalifanyika kwa ushirikiano mkubwa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya pamoja na Bodi ya Filamu kwa kushirikiana na Shirikisho la Wasanii kupitia rais wake hapa Mheshimiwa Simon Mwakifamba. Kwa pamoja tuliweza kukaa na kuwaza na kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kufanya tamasha hili kwa lengo la kutoa elimu kwamba watu wajue kwamba dawa za kulevya zina madhara yake, kwa sababu watu wanaona watu wanabembea mtaani, watu wanatumia, lakini kuna madhara mengi makubwa zaidi ya kumuona mtu anasinzia. Na ukiangalia kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tuliona tunawajibika tukiwa kama wasanii kulizungumzia hili, lakini pia kama alivyosema katibu wa bodi ya filamu hapa kwamba kujaribu Wale vijana walioathirika kutafuta namna ya kuweza kuwasaidia ili waweze kurudi na kuishi kawaida na kuendelea kufanya kazi kwa kujenga taifa letu. Kwa hiyo tulishirikiana na wadau wengine ambao wanashughulika na masuala ya madawa ya kulevya ambao ni hizi asasi tofauti tofauti, sober houses ambazo ziliweza kuwa pamoja na sisi pale. Kama ambavyo watu walifika pale, mliona kulikuwa na vibanda na waliweza kuzungumza na kusema ni namna gani wanasaidia watu ambao tayari wameathirika na dawa za kulevya. Na tumeona watu ambao waliotoa ushuhuda pale ambao wanaelezea waliingia vipi na wamewezaje kutoka. Kwa hiyo tunaamini kwamba Watanzania kwa ujumla watakuwa walipata elimu ya kuona ni namna gani wanaweza kutoka kwenye hilo janga. Mafanikio kwa ufupi ambayo tumeyapata, lengo letu lilikuwa ni kufikia watu zaidi ya 500. Kwa hiyo kwa kupitia lile tamasha tumeweza kufikia watu hao, na kwa kupitia vyombo vya habari tumefikia zaidi ya watu 500, kwa sababu Tanzania nzima kwa ujumla wameweza kupata taarifa na kuona kile kilichokuwa kinaendelea pale. Kwa hiyo tunashukuru kwamba lengo la kuwafikia watu na kupata ujumbe tumeweza kulifanikisha. Lakini pia fanikio jingine ambalo tunaliona ni kubwa kwetu ni kwamba wako wengi ambao wameathirika walikuwa hawajui wapi wanaweza kupata matibabu, lakini kwa kupitia hili tamasha wameweza kujua waende wapi kuweza kupata hizi tiba. Tukiangalia kwamba serikali wana vituo vya kutoa hii huduma ya methadone ambapo viko hospitali ya Mwananyamala, Muhimbili na Temeke. Kwa hiyo tunaamini kwamba Watanzania wataendelea kwenda na kupeleka wale watu ambao wameathirika huko kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu, ukiacha hizi asasi nyingine ambazo zinatoa tiba kwa pesa. Lakini pia kuna baadhi ya asasi kupitia tamasha letu ambao wameweza kutoa fursa kwa watu ambao wameathirika kwenda kwenye hizo asasi. Kwa hiyo kama Binti Filamu tunawajibika kupeleka baadhi ya watu huko ambao watapata huduma bure kabisa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata, na pia ni hayo. Lakini changamoto kubwa ni kwamba hili janga sio la Binti Filamu peke yake. Hili janga ni la Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu hata kama utumii au hata kama ndugu yako atumii, au waathirika ndio hawa ambao wako mtaani wanaiba, au waathirika wanakuwa wanashiriki ngono zembe. Kwa hiyo kuna maradhi kama HIV na vitu ambayo homa ya ini yanapatikana, na watu ambao tunazunguka tunaishi nao unakuta ni ndugu zetu, na pia haya magonjwa ni magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo sisi Binti Filamu tumeiona, na tunataka kutoa tu wito kwamba kwa serikali, kwa mashirika na taasisi nyingine kuweza kujumuika kwa pamoja kuendelea kutoa hii elimu, kwa sababu hili janga ni la kila mmoja. Na tunatoa wito kwamba hata tunapoendelea kufanya matamasha kama haya, basi watu waweze kujitoa kwa wingi ili kwa pamoja tuone tunafanya nini ili kuendelea kuokoa kizazi cha Watanzania. Binti Filamu, mikakati ambayo tunayo kwamba tuna mpango wa kufanya tamasha kama alivyoongea katibu, mwaka huu 2016 tutafanya tamasha kama hili kwa ukubwa zaidi, kwamba tunajua tunaanza maandalizi mapema na tutafanya kwa ukubwa zaidi, na tunaamini tutafikia Watanzania wengi zaidi. Lakini pia hatutofanya Dar es Salaam, tunajaribu kuangalia maeneo yale ambayo yameathirika zaidi kwa kushirikiana na tume na bodi ya filamu na wadau wengine ambao tunashirikiana nao. Tunaamini tutapata taarifa nzuri za wapi ambapo watu wameathirika zaidi. Kwa hiyo tutafika huko na kuweza kutoa elimu. Tunashukuru sana kwa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri Stella Ikupa, kama walikopo pale alisema kwamba pia kama serikali wataweza kutuwezesha sisi kuweza kufika sehemu ambazo tunaona kwamba zina uhitaji mkubwa kupata elimu kuhusiana na hili swala la madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunaamini tutafika huko na tutaweza kuendelea kuokoa Watanzania wengi ambao wamenani. Lakini mwisho zaidi napenda kutoa shukurani. Shukurani kubwa kama nilivyosema mwanzo tunatoa kwa mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya. Kiukweli wametusapoti kwa ukubwa sana kwa hali na mali. Kwa hiyo kwa sababu hili swala wao ni ndio mamlaka ambayo inashughulika nao, wameliona kwa uzito unaostahiki na wamelishika, na tunaamini tunaendelea kufanya nao kazi tena na tena kwa ajili ya kuendelea kuelimisha. Lakini pia bodi ya filamu ambao sisi Binti Filamu ni wadau wa bodi ya filamu, wameona pia ili kwamba sisi kama wasanii tunawiwa, tuna sababu ya kuweza kuzungumza kuhusu hili swala, na kama jamii inatutazama, kwa sababu tuna kampeni yetu inaitwa Elimika na Binti Filamu, na tunafanya hivi kama kurudisha ile shukurani kwa jamii ambayo inaangalia kazi za wasanii kwamba Yaani kuna kitu ambacho tunataka tukirudishe kwa jamii. Kwa hiyo Bodi ya Filamu imeamua kutoa sapoti yake kubwa kwa ajili ya hili, kuendelea kuelimisha kuhusiana na masuala ya dawa ya kulevya, hata na shughuli nyingine ambazo Binti Filamu tunazifanya, na vyama vya waigizaji kama shirikisho, chama cha waigizaji na TDFA, wote kwa pamoja. Lakini shukrani zetu za dhati tunazitoa kwa waandishi wa habari. Tunawashukuru sana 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 kwa sababu mmetushika mkono tangu tulipoanza harakati mpaka tumehitimisha na mpaka sasa hivi mko pamoja na sisi hapa. Tunaamini tutaendelea kushirikiana hivi kama tulivyosema kwamba hili janga halina mwenyewe, na waandishi wa habari mna nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufikisha elimu kwa jamii, na kwa pamoja tukaweza kuona tunafanyaje katika kuokoa hiki kizazi chetu. Lakini tunashukuru pia wananchi ambao wameitikia wito, wameweza kufika, na tunawaomba waendelee kujumuika na sisi kwa sababu kila mtu anastahili kupata elimu, kwa sababu hii swala ukiangalia kwa juu utaliona ni swala dogo labda au ni vipi, lakini ni swala kubwa na linagusa nyanja nyingi. Kwa kifupi tu mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani, na tunaomba tuendelee kufuatiliana kwa sababu tuna mengi ambayo tutaendelea kuwa tunayafanya. Asanteni sana.
Asanteni. Kwanza ningependa kuanza kwa kuwashukuru Binti Filamu kwa kuwa mimi naitwa Dr. Norman Sabuni kutoka Mamlaka ya Kupambana na ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Ningependa kwanza kutoa na shukrani kwa Binti Filamu kwa wazo lao nzuri sana la kuwa na tamasha hili. Baada ya wao kuwasiliana na mamlaka, mamlaka iliona ihusike kwa 100% katika maandalizi na kufanikisha shughuli hii. Shughuli hii ilifanikiwa sana kwa pamoja na bodi ya filamu na wadau wengine wa tasnia ya filamu, na ujumbe ambao ulikuwa umepelekwa kwa wananchi ulifika, na tunashukuru sana, mahudhurio yalikuwa mazuri, na kama alivyosema katibu, sasa hivi tatizo kubwa tulikuwa nayo mbele yetu ni wale watu ambao wanatumia zile dawa za kulevya. Upatikanaji wa dawa umekuwa almost sifuri. Dawa hazipatikani sokoni, dawa haziingizwi tena nchini kama awali. Kwa hiyo wale wanaoathirika na matumizi ya dawa za kulevya wanaongezeka. Kwa hiyo kupitia hili tamasha tuliweza kutoa elimu ya watu wapi wanaweza kupata hizi huduma wakati wakiwa na uhitaji. Pia tulipata fursa pia ya kuelimisha wale ambao hawajaanza kutumia dawa za kulevya waachane nazo. Kwa hiyo kwa ujumla ni washukuru wote, na nadhani huu ndio mwanzo wa kuwa na matamasha kama haya, na tutaendelea ili tuweze kuwafikia watu wote ambao wanahitaji msaada haswa katika janga hili la kupambana na dawa za kulevya. Asante.
Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Simon Mwakifamba, mimi ni rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Niko hapa kuunga mkono jitihada zilizofanywa na Binti Filamu Foundation. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza Binti Filamu. Hawa ni mabinti katika tasnia ya filamu, lakini kazi kubwa walioifanya imeonekana, wamethubutu na wameweza, kwa sababu kuandaa tamasha si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, lakini ukizingatia kwa jinsi yao, ni kwa maana wanawake wameweza kufanya kitu kikubwa sana. Mimi kwa upande wangu niko very proud na Binti Filamu Foundation kwa sababu wamefanya jambo muhimu sana kwenye jamii yetu kwa ujumla. Wameonyesha nafasi yao kama wasanii, jinsi gani wanaumizwa na hali iliyopo dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini la pili nipongeze pia bodi ya filamu kwa kuunga mkono, kwa sababu bodi wameshiriki toka hatua ya kwanza kabisa, toka hatua ya kwanza na mpaka mwisho na mpaka leo bado tuko nao. Kwa hii ni commitment ya hali ya juu sana. Lakini la tatu nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwanza kwa kuona umuhimu wa kuwepo kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya. Hii mamlaka imeanzishwa chini ya rais wetu Dr. Kwa hiyo tulitoka kwenye tume akaona kwa ukubwa zaidi kwamba hii iwe mamlaka. Lakini niseme tu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, mjue kwamba mamlaka hii inafanya kazi kubwa sana. Zoezi linalofanyika la kimya kimya, matokeo Yake ni makubwa mno. Watu wengi wamekamatwa ambao wamejihusisha na madawa kulevya na kutaka kujipima kwamba tume hii au mamlaka hii inafanya kazi. Hata mkipita kwenye vituo vya daladala mnaweza mkuona idadi kubwa sana ya mateja wale ambao walikuwa kwenye vituo hawapo sasa hivi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wanafanya kazi kubwa mno kimya kimya bila kupiga kelele. Sasa hii ni mafanikio, nadhani ni njia sahihi sana ambayo Mheshimiwa Rais aliona kwamba lazima tuwe na mamlaka, na mamlaka nimependa strategy wanaoitumia katika kupambana na madawa kulevya kwamba hawapigi kelele, ni kimya kimya. Ukienda kwenye magereza utaona namba kubwa ya watu ambao wamekamatwa na madawa kulevya. Lakini pia walichokifanya Binti Filamu ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika kupambana na madawa kulevya. Wao wamefanya kwa vitendo, si kwa maneno. Kuna wengine tunaunga mkono kwa maneno tu, lakini walichofanya Binti Filamu wamemuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba jukumu hili ni letu sote, kwa sababu katika familia zetu wengi tumekutana na changamoto hizi za ndugu zetu ambao wameathirika zaidi, na mbaya zaidi tasnia yenyewe ya wasanii ni wamekuwa wakitumika kama kontena. Wasanii wamekuwa wakitumika kama makontena, lakini wametumika kama watumiaji pia wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo athari ndani ya tasnia ya usanii au ya sanaa kwa ujumla, filamu na fani zingine ni kubwa mno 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 mno. Na sasa hii sisi tumeona kwamba lazima sisi tuchukue hatua, lakini hatua hizi zimeanzishwa na Binti Filamu. Kwa hiyo na sisi kama wasanii tunaunga mkono na tutakuwa nao pamoja. Lakini mwisho niwashukuru sana waandishi wa habari. Nyinyi ni watu muhimu sana katika jamii ya Watanzania, kwa sababu ni watu ambao mnahabarisha, ni watu ambao mnaasa, mnaonya, mnazungumza ukweli na taarifa zenu zina ni sehemu ya darasa. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwaombe sana katika hili la Binti Filamu mtoe support kubwa sana, kwa sababu wana mwendelezo, tumesikia taarifa zao, wana mwendelezo wa matamasha hapa katika sehemu zile ambazo zimeathirika zaidi, wao watahakikisha kwamba wanafika. Sasa na nyinyi muwe sehemu ya kuhakikisha kwamba na nyinyi mnashiriki. Kwa mwisho, Mungu awabariki sana na ninawatakia afya njema ili muendelee kufanya kazi zenu kwa uaminifu zaidi.
Tumeona tushare na ninyi tathmini yetu, lakini vile vile mnafahamu kwamba kazi nyingi za filamu huwezi kukuta movie 3 4 hakuna sini ambayo inaonyesha ama watu wanatumia dawa za kulevya au wameathirika. Sasa tungependa pia kutumia nafasi hii kuwaomba watayarishaji wote wasiweke hizo sini kwa namna ya kuhamasisha matumizi yaendelee, waweke kwa namna ya kuonyesha madhara ili kukoma kwa hayo matumizi. Lakini vile vile fursa inapotokea, tume ikiwaita wadau wangu, kwa maana wadau wa sekta ya filamu na sekta ya ubunifu kwa ujumla, basi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu tunadhani wanayo nafasi kubwa sana kutumia kazi zao kupeleka elimu hii kwa jamii kwa wakati mfupi, kwa muda mfupi, lakini wakisaidiana pia na ninyi wanahabari. Tunawashukuru sana, karibuni sana jamani. Huu ukumbi wenu muda si mrefu utarudi na mtaendelea